Siasa za Kenya zimechukua mwelekeo mpya kabisa, na safari hii sio wanasiasa bali ni vijana wa Gen Z matajiri kutoka mtaa wa Kariobangi wanaweka mzigo mezani katika kile kinachoitwa The Kariobangi Declaration. Vijana hawa wametangaza kuwa Rais William Ruto ni wa miula miwili, full stop, yani two term bila break. Wameapa kumpigia debe, kumlinda na hata kukabiliana na vijana wenzao wanaotumiwa kuleta vurugu. Lakini je, hii ni sauti ya vijana wanaojua wanachotaka au ni propaganda ya kisiasa? Leo nitakuonyesha video kadhaa ambazo zinabeba kila kitu unachohitaji kujua. Karibu hapa Mizuka Media kwa habari za mastaa, siasa na lifestyle ya Afrika Mashariki. Kama bado hujasubscribe au kutufollow, basi fanya hivyo sasa hivi. Kwanza kabisa tuanze na video ya Rais William Ruto akihutubia umma huku vijana wakimshangilia kwa nguvu. Je, hii ni ishara kuwa bado ana nguvu mashinani?
Haya, mimi nasikia mnasema two term, ati mnasema two term, lakini sikizeni, hiyo two term ni ya kazi, ni ya kufanya affordable housing, ni ya kujenga mambo ya markets, ni ya kupanga mambo ya masomo ya watoto wetu, ni kupanga mambo ya SHA, kila mtu apate matibabu, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Ati mnasemaje watu wa Nairobi? Ati mnasema ni kazi bila break? Mnasema kazi bila break, alafu mnasema ati nyinyi ni watu wa ajabu sana.
Sasa sikiliza ujumbe mzito kutoka kwa kijana huyu wa Kariobangi aliyesema wazi kwamba hatutaruhusu vijana wengine watumike kuleta vurugu.
Also, we are here to say that we are going to support our president and we are going to launch a movement for the youths to support His Excellency William Samoei Ruto. So we want to tell the youths who are masquerading as goons, we will come for you. We shall not fear you. We are coming for you. We have seen the case of Ojwang. It has been handled well. You can hear from the father yesterday. He said that he's very grateful to the president. And also we have seen the DIG. He has stepped aside so that investigation can take place. So I think the investigation is going well and we'll get a clear, I know the father will get a clear justice. So
Halafu huyu mwingine akaongeza kwamba tutaanzisha vuguvugu la vijana kumtetea rais wetu William Ruto.
This movement that you're seeing here is going to lead the youth movement in this country in protecting the president, in defending President Ruto, and we will not allow any group of youths who are going to be used to cause anarchy in this country. We also wish to state, next week we are going to launch the Youth for Ruto 2027 movement on June 25th, while a section of young people in this country will be used for some anarchical means. This group is going to be used to open the YR27. And we are already in communication with the office of the Deputy President, Kithure Kindiki, who will be the chief guest of that day. We have invited leaders from the UDA top officials who will also grace that day. The event will be happening at Nyayo Stadium, and we invite all youths who want to see the benefits of being in this government. We want to urge all youths to be peaceful. We are not going to allow chaos to happen in Nairobi. And as the YR27, we are going to be the new solid block that will be protecting President Ruto. Any group that will come out to try to plan this country into a state of anarchy, we will deal with them. We will be out there, and the full law enforcement will take its way. So I will perhaps
Kisha kijana mwingine anatamba kuwa wao wako bilioni 1 na wamepewa kazi na Rais William Ruto. Kwa hiyo kwao William Ruto ni wa miula miwili, yani two term na hakuna mjadala.
Kwa watu 1 billion, Ruto amechora watu 1 billion. Ndio sisi kwa mareflector mnatuona tu climate works, tuko works kama kawaida, mshahara itaongezeka, si unajua Ruto tano tena, mayouth 1 billion, two term, kumi straight, two term, ai two term, two term, two term, two term. Sasa tunaongezwa, sasa tuko kwa 1 billion huku Uhuru Gardens. Mayouth 1 billion.
Alafu huyu kijana mwingine alizungumza akiwa amekutana na Rais William Ruto na akatumia fursa hiyo kuwakemea viongozi wanaoeneza propaganda. Aliwaambia hivi: kama hamna ajenda, acheni kutumia vijana vibaya.
Woza woza siku zote, hii ni jeshi ya tutam, tuko na rais mtukufu. Tunasema hiyo mambo ya one term nini hiyo, kama hamna agenda acha kutumia vijana. This time round siasa ni ya maendeleo, siasa sio ukabila. Vijana, huyu ndio rais. Hakuna rais anafuatana na vijana, hakuna rais ameshikilia vijana. Siku zombo sikwambia tu vijana, hii simameni na Rais Ruto, tutasimama na vijana na tuko pamoja. Siku zombo, Ruto siku zote.
Halafu kwenye video nyingine ni kuhusu mheshimiwa wa Lang'ata Bwana Jalang'o mwenyewe akitoa shukurani kwa Rais William Ruto kwa kutoa nafasi zaidi ya 20,000 za ajira kwa vijana wa Lang'ata, na yote hayo yalianza kama mzaa lakini yamekuwa halali.
Thank you so much for the jobs you've created for our youths yesterday. More than 20,000 were congregated yesterday in Lang'ata, na wengi wameingia kazi, wanaanza mboka kesho, si ndio? Na pia tunakushukuru sana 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 kwa hii kazi ambayo inafanywa Nairobi River. Hao vijana wakiingia wanajua ni kazi inaendelea. Na very soon, probably in a week or two, mpango inaendelea, empowerment yenye tulisema tu kama mchezo. Your Excellency, the MCAs cannot be so much grateful for you and thank you. We just put it down the groups together to make sure that every single group that has been named gets what they actually requested. You've given these people power, and I know they will always work with you.
Sasa mtazamaji wangu, swali linarudi kwako. Je, unadhani hii Kariobangi Declaration ni mwanzo wa vuguvugu jipya la kisiasa ama ni propaganda ya kudhibiti sauti ya Gen Z waliowahi kuandamana? Niachie maoni yako kwenye comment section.
Ati mboka
Yoyo, tuko na mboka, mboka na Ruto ni mboka.
hawawezi kutushinda. Sema nikisema
Juu wote wanaogopa.
Hawawezi kutushinda.
Wote wanaogopa.
nikisema prr nasema kang kang prr kang kang.
Kangkang.
Kang kang.
Hawayuse.
Ya, tuko watu 1 billion, Ruto amechora watu 1 billion. Ndio sisi kwa mareflector. Mnatuona tu climate works, tuko works. Kama kawaida mshahara itaongezeka. Si unajua Ruto tano tena. Mayut 1 billion. Two term, 10 straight. Two term. Ai, two term. Two term, two term. Two term. Sasa tunaongezwa, sasa tuko watu 1 billion huku Uhuru Gardens. Mayut 1 billion.
Woza woza siku zote, hii ni jeshi ya tutam, tuko na rais mtukufu. Tunasema hiyo mambo ya one term nini hiyo, kama hamna agenda acha kutumia vijana. This time round siasa ni ya maendeleo, siasa sio ukabila. Vijana, huyu ndio rais. Hakuna rais anafuatana na vijana, hakuna rais ameshikilia vijana. Siku zombo sikwambia tu vijana, hii simameni na Rais Ruto, tutasimama na vijana na tuko pamoja. Siku zombo, Ruto siku zote.
E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.